Migogoro ya ardhi Kiteto ni moja ya changamoto kubwa inayokabili wananchi na viongozi. Hivyo kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, wananchi wa Olengasho kijiji cha Kimana wilayani Kiteto mkoani Manyara umemwomba kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi kuridhia eneo la ekari 5 walilotoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha polisi kitakachoondolea adha ya kusaka huduma hiyo kilomita 40 kwenda makao makuu ya wilaya ya Kiteto alipo, yani mjini Kibaya.
Kama hivi kuna vibaka hao, haya wanaume zetu wenyewe waliokuwa maeneo haya huku pia ni changamoto, ng'ombe za Masai, mashamba yanaliwa.
Wakizungumzia changamoto wanazokabiliana nazo mbele ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi, baadhi ya wananchi hao wanasema kutokana na adha ya kutembea umbali mrefu na kuona umuhimu wa kituo, wametoa ekari 5 kwa ajili ya ujenzi huo.
Wananchi wa Olengashu walihitaji kituo cha polisi kiwepo hapa, na baadhi ya wananchi pia walitoa sehemu ya maeneo yao kwa ajili ya ujenzi wa kituo.
Yawezekana mtu labda kalishiwa. Imagine tukio la tarehe 30 na 31 mpaka leo hii, pamoja kwamba tathmini imefanyika na mambo mengine, lakini majibu ya ufidiwaji wa hilo tukio hayajatokea.
Tutengeneze kituo ndogo ambayo ni ofisi tu kama hii ya kitongoji, iwe ni kama checkpoint ambayo maaskari wanakuwepo mchana mpaka labda jioni, wakiondoka italeta awareness.
Polisi kata atakuja hapa. Ombi kama ofisi ikiwa tayari tuambie, tutakuletea askari kama ulivyopendekeza, au anakaa hapa kama polisi kata atakuja.
Ukafika wakati wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi kuonyeshwa eneo hilo la ekari 5 na mwenyekiti wa Olengasho, eneo ambalo limetolewa na wananchi wenyewe kwa ajili ya ujenzi huo.
Ukubwa ni kama eka ngapi? Eka 5. Wewe eka 5 inafika?
Amua kujenga kituo hapo ili kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wananchi kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu wa maeneo ya ndani ya wilaya ya Kiteto.
Nimefika kwenye eneo hili kweli nimeshuhudia ni eneo ambalo linafaa, kwamba kwa ukubwa kwanza, kwamba ni eneo kubwa, ni eka 5. Kwa hiyo ni eneo ambalo litafaa kwa kituo cha polisi pamoja na makazi ya askari wetu.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.